إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم، فلما زاغوا وزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد، فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na tafsiri hii ya surati Saf, na jana tulisimamia katika aya nambari 6, na leo billahi taala tunaondokea katika aya nambari 7 ya aya hii. Naam, taban Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nambari 7 ya sura hii, surati Saf, waman adlam mimman iftara ala Allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman adlam, na ni nani ambaye ni dhalimu mkubwa pengine kuliko wote. Waman adlam, na ni nani ambaye ni dhalimu mkubwa. Adlam imekuja katika sigha ya ismu tafdhil, kwa maana neno hili adlam likipimwa katika mizani ya kisarfi linapimwa ala wazni af'al. Sasa af'al katika mizani ya kisarfu ni inatumika katika ile kitu sigha iliyokuwa ya hali ya juu kabisa kama katika sifa. Mfano Allah subhanahu wa ta'ala tunasema Allahu akbar, akbar kwa maana hakuna tena kikubwa zaidi yake. Hii ala wazni af'al. Ukisema au hatusemi Allahu kabir, tunasema Allahu akbar. Kwa hiyo wako madhalimu, lakini ile adlam yani mkubwa, top, yuko juu kabisa, hakuna dhalimu zaidi yake, ndio huyo ameeleza hapa. Waman adlam, na ni nani dhalimu mkubwa? Kwa maana hakuna mwingine tena. Waman adlam, na ni nani ama ni dhalimu mkubwa mimman iftara ala Allah alkadhib, kuliko yule ambaye anayemzulia Allah uongo. Mimman iftara, iftira, anayemzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo, huyu ni dhalimu mkubwa. Mimman iftara ala Allah alkadhiba, kuliko yule anayemzulia au anayemtungia, anayemzushia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Waman adlam, na ni nani dhalimu mkubwa mimman iftara ala Allah alkadhib, kuliko yule anayemzulia Allah uongo, anayemzushia na kumtungia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Ama huyu ni dhalimu mkubwa, hakuna dhalimu mwingine zaidi ya huyu. Mimman iftara, kuliko yule ambaye anayemzulia ala Allah alkadhib, yani anamzulia Allah uongo, anamtungia na kumzushia Allah uongo, huyu ni dhalimu mkubwa na hakuna dhalimu zaidi ya hayo. Wa huwa yud'a, na hali ya kwamba yud'a, anaitwa, analinganiwa ila alislam, katika Uislamu.
Wa huwa yud'a, hali ya kwamba analinganiwa na anaitwa ila alislam, katika Uislamu. Wa huwa yud'a ila alislam, na hali ya kwamba yud'a bi maana anafanywa da'wa, analinganiwa, anaitwa katika Uislamu. Allah anasema wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, Allah hawaongoi watu madhalimu. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, Allah hawaongoi alqaum. Alqaum yani watu wenye sifa gani? Sifa hii ni sifa ya dhulma, wanafanya dhulma, adh-dhalimin madhalim. Ameandika Al-Hafiz Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake, ay la ahada adlam mimman yaftari al-kadhiba ala Allah, basi hakuna mwingine, la ahad, yani hakuna mwingine ambaye ni mdhulumuzaji zaidi kwa yule ambaye anayemtungia, anayemzulia Allah uongo. Kisha wayaj'al lahu andadan, mtu huyu akamfanyia Allah kwa maana miungu mingine na washirika washuraka, na akamfanyia Allah na washirika, yani anaabudu Allah pamoja na kuna washirika wengine. Anasema Ibn Kathir wa huwa yud'a ila tauhid, hali ya kwamba mtu huyu analinganiwa katika tauhid wal ikhlas na kumpwekesha Allah. Kwa hiyo dhulma hii ni dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea katika mfumo ambao ni chukizo kubwa, yani Allah achukizwa sana na mtu akatunga uongo au akamzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala, akamzushia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hali hii yaonekana jambo hili ni jambo la madhambi, na madhambi haya kama wanavyosema ahlul ilm, kuna madhambi ambayo yalikuwa ni madogo na kuna madhambi ambayo yalikuwa ni makubwa, yanaitwa kabair dhunub. Suala hili la mtu kufika hatua ya kumzulia Allah uongo liko katika daraja ya madhambi makubwa, min al-kabair. Na hili amelitaja al-Imam Dhahabi katika kitabu chake kinaitwa Al-Kabair. Tutakiangalia tutaona namna gani dhambi hii ameielezea al-Imam Dhahabi katika kitabu hiki, na wallahi alhamdu ikawa kuna sharhi yake ambayo ameifanyia Fadilatu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika sahihi wake, akakipitia Al-Kabair kitabu cha Imam Dhahabi na akakifanyia sharhi. Kwa hiyo Imam Dhahabi rahimahullah ameandika katika kitabu chake hicho kwamba kumzulia Allah uongo ni dhambi kubwa, na akaiweka katika dhambi, katika jumla ya madhambi makubwa. Anasema ar-rabi'atu ashara, ni dhambi kubwa ya 14. Nini maana yake? Kusudia Imam Dhahabi kwamba dhambi kubwa ziko nyingi na wingi wake ikafikia hatua mpaka kwenye 78 mpaka 80 madhambi. Kwa hivyo yeye akayaorodhesha la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, mpaka akafika madhambi makubwa kiasi cha 74 mpaka 79. Na la kwanza kabisa ni shirki billah. Shirki billah hii ni dhambi kubwa kabisa, hakuna zaidi yake. Hata nyingine zinakuja chini ya shirki. Kwa hivyo dhambi hii akaiorodhesha katika kitabu chake kwamba ni dhambi kubwa, inachukua nafasi ya 14, arrabiatu ashara. Akasema kwamba alkabiratu arrabiatu ashara, dhambi kubwa ya 14 ni alkadhibu ala Allahi azza wa jalla wa ala rasulihi, ni kumzulia Allah uongo na mtume wake. Kwa hiyo tumsikilizeni Imam Dhahabi rahimahullah ametuandikia nini katika kitabu chake hichi, ili tujue kwamba Allah aliposema waman adlam, na ni nani dhalimu mkubwa, kuonyesha kwamba jambo hili, dhambi hili ni kubwa kabisa ya kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Imam Dhahabi akatanguliza aya iliyoko katika Surah Az-Zumar aya namba 60, akaandika qala Allahu azza wa jalla wa yawm al-qiyama, na siku ya kiyama, tara alladhina kadhabu ala Allah, utawaona wale waliomzulia Allah uongo, wujuhuhum, nyuso zao muswadda, zimepiga uzi. Wujuhuhum muswadda, zimepiga weusi nyuso zao. Kwa kosa gani? Walipokuwa duniani walimzulia Allah uongo subhanahu wa ta'ala. Na weusi huu ni weusi kwamba yaashiria kwamba mtu amekuwa katika jarm, makosa, na yuko tayari kuadhibiwa, yani asubiri tu adhabu yake. Hali hii ndugu yangu Muislamu unaweza kuiona hata hapa duniani. Mtu amefanya kosa, ameshapandishwa kizimbani na kesi imeenda, mashahidi wamekuja na nini, upande wa serikali, upande wa nini, upande wa sasa hakimu atoa hukumu juu ya kosa lile, na imethibitika, mahakama imesema kwamba mahakama imemtia hatiani. Kwa hiyo mtu Ukimwangalia uso wake basi wafanana na hii muswadda, unasawijika, asubiri hukumu. Hii ni duniani. Kwa hivyo kesho akhera mambo yatakuwa ni mabaya zaidi. Unakwenda kumzulia Allah uongo bwana, Allah subhanahu, unakwenda kumzulia uongo. Utawaona nyuso zao siku hiyo muswadda, zimepiga uzi kutokana na ukubwa wa dhambi hii ya mtu kwenda kumzulia Allah uongo subhanahu wa ta'ala. Amesema qala al-Hasan al-Basri, hawa hum alladhina yaqulun, ni wale ambao wasemao in shi'na fa'alna, tukipenda twafanya, wa in shi'na lam naf'al, hatufanya. Kwa hivyo Al-Hasan al-Basri yeye akajaribu kuifasiri aya hii. Kuna watu kwamba wana kauli kwamba sawa, hii ni amri ya Allah, lakini mimi nikipenda nitafanya, kupenda sifanye. Kwa hivyo wameingia katika grupu hilo la wale ambao watakuwa nyuso zao nyeusi siku ya Kiyama. Naam, wanasema wanazuoni ya kwamba amesema Ibn Jauzi katika tafsiri yake, waqad dhahaba ta'ifatu min al-ulamai ila anna al-kadhib ala Allah wa rasulihi kufrun yankul anil millah. Mazahaba wengi, yani maulama wengi wamepita katika mapito ya kwamba tendo la kumzulia Allah uongo ni katika kufuru, na kufuru hii inamtoa mtu katika Uislamu. Hii ndio mapito ya wanazuoni wengi kwa suala la kumzulia Allah uongo subhanahu wa ta'ala. Na si Allah tu, bali suala la kumzulia Mtume sallallahu alayhi wasallam uongo ni suala la kufuru na linamtoa mtu katika Uislamu. Kwa hiyo dhambi hii ni dhambi kubwa kabisa ambayo kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, waman adlam, na ni nani aliyedhalimu mkubwa zaidi mimman iftara ala Allah al-kadhib, kuliko yule ambaye anayemzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasherehesha. Sasa hii tulikuwa ni matini ya al-Imam Dhahabi. Sasa Sheikh Uthaymeen anatoa sharhi yake, anasema ya kwamba al-kadhib ala Allah wa ala rasulihi, wa hadha a'zam anwa'u al-kadhib liqawlihi ta'ala. Anasema kumzulia Allah uongo na mtume wake ni aina ya dhulma au ni aina ya dhambi ambayo ni kubwa. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-An'am aya nambari 144 akasemaje? Faman adlam, basi ni nani dhalimu mkubwa, mimman iftara ala Allah kadhiban, kuliko yule ambaye anamzulia na kumtungia, yani kumzushia Allah subhanahu wa ta'ala uongo, liyudhilla an-nas, ili awapoteze watu, bighairi ilmin, pasipo na elimu. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin, Allah hawaongozi watu madhalimu. Kwa hiyo tunaiona katika aya nambari 144 ya sura Al-An'am maneno yafanana kama ile katika sura Saf, faman adlam, na katika sura Saf nyanza waman adlam mimman iftara ala Allah kadhiba, yule ambaye amzulia Allah uongo. Kwa maana hii yaonesha ni kwamba mtu anapomzulia Allah uongo atapoteza watu. Naam, atakuja katika hali ambayo kuna watu watamsapoti juu ya uongo ule, watadhania kama labda ni maneno ya Allah au mambo yatoka kwa Allah, watu wapotea. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema liyudhilla, ili awapoteze nnasa, watu, bighairi ilmin, pasipo na elimu. Kutokana na hivi basi, wa hakadha man iftara ala Allah kadhiban fa innahu biiqtiraihi yudhillu nnasa bighairi ilm. Anasema Sheikh Uthaymeen kwamba kwa sababu suala la kumzulia Allah uongo ni jambo baya, basi inapelekea mtu kutokana na ule uongo wake aliomzulia Allah huwa anawapoteza watu, liyudhilla nnas bighairi ilmi, pasipo na elimu. Watu hawana elimu, kaja mtu kamtungia Allah uongo, basi wakamwamini, watu wamepotea kutokana na uongo wake mtu yule alomzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Sheikh Uthaymeen katika sharhi hii, anasema wal iftira'u ala Allahi naw'an, na kumzulia Allah uongo kuna sampuli mbili, kuna aina mbili ambazo mtu akizifanya aambiwa kwamba wewe umemzulia Allah uongo. Wal iftira'u ala Allahi naw'an, an-naw'u al-awwal, sampuli ya kwanza, aina ya kwanza ya uongo juu ya Allah ni hii ifuatayo. Anasema Sheikh Uthaymeen, an yaqul, pale mtu anaposema qala Allahu kadha wa huwa yakdhib, Allah amesema hivi, kumbe mrongo bwana, mrongo. Hii ni aina ya kwanza, kwamba mtu anasema qala Allahu kadha, Allah amesema hivi, amesema hivi, wa huwa yakdhib, bali kwamba anasema uongo. Huu ni uongo wa aina ya kwanza kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhibun ala Allah, Ni muongo, amemzulia Allah uongo. Ma qala Allahu shay'a, Allah hajasema chochote katika hayo. Yeye kakaa akakurupuka akatuzungumza mambo, kumbe yote bwana Allah hajazungumza yote. Hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili, Sheikh Uthaymeen anasema anna uthani wa uthani. Aina ya pili ni ile ambayo haisabiwa kwamba mtu amemzulia Allah uongo, an yufassira kalam Allah bighairi ma arada Allah, ni pale mtu anapokwenda kuyafasiri maneno ya Allah kinyume na vile alivyokusudia. Arada Allah, Allah amekusudia hivi, mtu akaenda kaifasiri Quran kinyume na vile ambavyo makusudio yaliokusudiwa na Allah. Anasema Sheikh Uthaymeen ya kwamba fa idha qala, mtu anaposema arada Allah bikadha wa kadha, Allah amekusudia hili, amemaanisha hili, ametaka hili, fahuwa kadhibun ala Allah, hali ya kwamba ni muongo juu ya Allah, shahidun ala Allah, na yeye anashuhudia kwa Allah kwamba bima lam yuridhu Allah azza wa jalla, yale mambo anazungumza sio yale ambayo Allah aliyotaka. Kwa hii ni aina ya pili ya uongo juu ya Allah, ni kufasiri Quran kwa mtu akafasiri Quran kinyume na vile tafsiri yake ilivyokuja. Akasema ya kwamba hali hii inawezekana ikawa mtu kweli akafasiri Quran kinyume cha muradi wake, lakini ni mtu ambaye amejitahidi akatumia fununu zote, yani fani, anafanya lugha, anafanya hadithi, anafanya fikihi, anafanya fani zote anazo, akafasiri Qur'an na ikawa si muradi alokusudia Allah. Kwa hivyo shekhe akatoa huyu mtu akasema hivi, lakin idha kana an al-ijtihadi wa akhta fi tafsiri al-aya, ikiwa mtu amejitahidi ametumia juhudi, lakini sio juhudi ile juhudi mimi na wewe kwamba hebu jitahidi hapo tafsiri aya, ni kwamba mtu tayari amekuwa na zile tunasema zile credit zote ambazo zinamsababisha yeye atafsiri Qur'an. Na ahlul ilm wanasema tafsiri ya Qur'an mufassiru lazima awe na sifa zisizopungua 6 mpaka 11. Miongoni mwazo ni kwamba ajue lugha ya Kiarabu, ajue nahau, ajue balagha, ajue sarfu, ajue ilmu alhadith, mustalah alhadith, ajue fikihi, ajue usulu alfiqh, ulumu alquran, tauhidi na mambo mengine na mambo mengine na mambo mengine. Mambo ya Qur'an yote anafahamu sababu nuzul na vinginevyo. Hapo ndipo anapoweza kutafsiri Qur'an. Sasa mtu huyu ana sifa hizi, lakini amejitahidi akakosea. Sheikh Uthaymeen anasema huyu sio huyo, kwamba kajitahidi katafsiri, lakini sio muradi wake Allah, haingii kama yeye amemzulia nani, amemzulia Allah uongo. Anasema idha kana an ijtihadi wa akhta fi tafsiri al-aya fa inna Allah azza wa jalla yafu anhu, amsamehe mtu huyo. Kwa nini Allah anasema ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj, yani Allah hakukuwekeeni uzito katika dini yenu. Mtu anaweza akaenda katika tafsiri na akakosea, lakini haambii kwamba amemzulia Allah uongo akiwa ni mtu mtaalamu kabisa. Na vile vile Allah anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Akasema Sheikh Uthaymeen, wa amma idha ta'ammada an yufassira kalam Allah bighairi ma arada Allah itba'an lihawahu wa irda'u limaslaha au ma ashbahu dhalika. Lakini kama mtu ta'ammada yani makusudi anakwenda kuyafasiri maneno ya Allah pasipo na muradi wake aliyokusudia mwenyewe Allah, akaifasiri kwa kufuata hawahu, matamanio yake, au irdha'u limaslaha, ili kutaka kuwaridhisha watu kwa maslahi, basi huyu anasema shekhe, fa innahu kadhibun ala Allah, huyu ni mrongo bwana, amemzulia Allah uongo azza wa jalla. Kwa hivyo huyu anaingia katika hukumu ya kwamba waman azlam mimman iftara ala Allah. Kuna mtu anajaribu kulinda madhehebu yake, ndio hii hawa. Kuna mtu anataka kuwaridhisha watu, irdha'u limaslaha, kwa maana asionekane mbaya mbele za watu, bendera yake pepee. Ni jambo ambalo haliwezekani. Watu wa usuli wanasema ridha nafsi, ama jambo la kuwaridhisha watu, jambo hili ni ghayatan ambayo la tudrak, yani haifikiwi, yani hauwezi mtu ukafika kipeo kipengele, yani katika to the maximum, ati watu wote wanakuridhia wakupenda. Ridha nafsi, kuwaridhisha watu, jambo hili haliwezi kufikiwa. Sasa kuna mtu anajaribu sasa kutafuta radhi za watu, akaifasiri aya kwa maslahi, akaifasiri aya kwa matamanio yake, kwa kulinda madhehebu yake na kulinda tarika yake na misimamo yake. Huyu anamzulia Allah uongo. Mfano, mtu asimama juu ya kiriri anasema hivi, ndugu zangu, tumsaleni Mtume.
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wa rafa'na. Haya si maulidi ya jamani, saleni mtume. Hivyo hii warafana laka dhikraka ndio muradi wake alokusudia Allah. Wewe unaifasiri ati ndio maulidi haya. Maulidi yamo ndani ya Qur'ani, saleni mtume. Sasa huyu mbona unamzulia Allah uongo wewe? Sasa kama ingelikuweko basi mtume mwenyewe ingelisoma siku hizo hai wake, ndio la kusanya masahaba, jamani tuseme maulidi yangu. Manake ndo alam nashrah laka sadraka wa rafa'na laka dhikraka, hadi maulidi yangu haya. Hii ni uzushi. Au mtu aifasiri Qur'ani wa bidhalika falyafrahu. Kuna aya ambayo inaeleza namna gani utukufu wa Qur'ani na heshima yake na mtume. Kwa hiyo mwisho namalizia kwamba wabidhalika falyafrahu, basi kwa kutokana na hivyo kuja mtume na kuleta, basi watu wafurahi. Ndugu zangu, hapa tumeambiwa tufurahi. Tufurahi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mtume. Msalieni mtume, au maulidi. Wewe ndivyo Allah alivyokusudia hivi, au unamzulia uongo Allah? Kwa hiyo mtu anapofasiri Qur'ani pasipo na muradi ule mwenyewe alokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, basi taban mtu huyo atakuwa amemzulia Allah uongo, kama alivyoeleza fadila Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika sharhi hii ya Al-Kabair ya Imam Zahabi. Akasema vile vile wa hakadha min ba'd, na vile vile baada ya hapo ni wale ambao wanamzulia Allah, wanamzulia mtume wake ala rasuli sallallahu alaihi wasallam bi an yaqul. Tumeona kwamba Imam Zahabi anasema miongoni mwa dhambi kubwa ya 14 ni kumzulia Allah uongo na mtume wake. Kwa hivyo sasa anaeleza kipengele cha kumzulia mtume wake, nini maana yake nini? Anasema Sheikh Uthaymeen ya kwamba an yaqul, kumzulia uongo mtume ni mtu kusema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha wa lam yaqulhu, wala kwamba hakusema kabisa, akalivurumisha mtu hadithi tena la uongo, inaitwa maudhu, ima kulinda madhehebu yake au msimamo yake au almuhimu maslahi au mapema mwenyewe tukapenda. Kwa hiyo amzulia Allah subhanahu mtume sallallahu alayhi uongo, hakusema bwana qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kaza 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 kaza. Na mara nyingi watu wa maulidi ndio wanaangukia hapa. Mtume kasema mwenye kuchinja ng'ombe mmoja kwa ajili ya maulidi anaingia peponi, anapata maulidi 80. Msaleni mtume. Kwa hivyo hadithi hii ni maneno haya hakusema mtume, kazuliwa uongo. Na mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo iko katika Bukhari na vile vile katika Muslim amesema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yeyote mwenye kunizulia mimi uongo kwa makusudi, basi na atayarishe makalio ya kwenda kukalia wapi? Motoni. Kwa hii ni sampuli ya kumzulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uongo. Kisha kwa faida akasema Sheikh Uthaymeen anatoa faida tu, fawaidi. Wa aktharu nnas kadhiban ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hum rafidhatu shia, ama watu waliozidi mno kumzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hawa arrafidha ashia, mashia, watu ambao wanatukuza sana ahlul bait na wasiokuwa ahlul bait. Almuhim mashia hawa anasema fadila Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ni katika watu waliozidi uongo kumzulishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu la yujadu fi ta'ifin ahlul bid'ah ahad akthar minhum kadhiban ala rasulillah kama nasa ala hadha alulama almustalah alhadith rahimahumullah. Anasema kwamba wanazuoni wa mustalah alhadithi haya wameyatolea ushahidi kwamba mapote mengi tawaif yasema uongo, yamzulia mtume uongo, lakini mashia wamezidi kabisa kabisa, uongo wao umekuwa umepindukia mpaka juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Lima takallamu bil hadithi almawdhu, kwa vile ambavyo hadithi nyingi za urongo ziko kwa upande wa mashia. Ukisoma vitabu vya kishia vya hadithi, kuna hadithi wewe mwenyewe unashika kichwa, ndio mtume akasema maneno haya na haya maneno urongo mtupu. Mashia wameongoza katika masala ya kumzushia uongo mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawaidu, kuna faida nyingine hapa tutaitoa, ameandika Sheikh, bora tumalizie nzuri. Anasema kuna mtu anaitwa Abu Anas, qala Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i amesema lam ara ahadan ashhadu bizuri min ar-rafidha, sijapata kuona yoyote ambaye ni mwenye uongo mkubwa kuliko mashia. Haya ni maneno ya Imam Shafi'i. Warongo sana mashia. Na mashia bwana, ukiwasikia sikia hivi, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kama huna msingi wa elimu wanakuvuta. Naam. Na ndio maana ahlul ilm Wakatukataza kwamba tusisome kwa watu ambao walikuwa si miongoni mwa Ahlus Sunna wal Jamaa, na tukitaka kusoma tutazame wapi tutasoma katika maneno mashuhuri ya Ibn Sirin. Kwa hiyo mashia waongoza kwa urongo kama ni maneno kama alivyosema Imam Shafi. Waqal, na akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, waqad ittafaqa ahlul ilmi binaqli wal riwayat wal isnad, wanazuoni wote wa mambo ya hadithi, wa mambo ya usuli wamekubaliana ala anna ar-rafidata, kwamba mashia wao ni akdharu tawaifu, ni kundi ongo kabisa kuliko makundi yote. Makundi mengine hayo akina Jahmia, akina Mu'tazila, yote hayo wanaoongo, lakini mashia wamezidi, wamezidi kabisa. Akasema Sheikh al-Islam, wal qadr fihim qadim, na uongo wao umeanza zamani zamani kabisa kabisa. Walihadha kana a'immatu al-islam ya'lamuna imtiyazahum bikathrati al-kadhib, na ndio maana maimamu wengi wa Kiislamu wamewafahamu mara moja mashia kutokana na uongo wao. Hii uongo, hii uongo. Nani hawa mashia? Kwa mashia wamezidi mno katika uongo kuliko mapote mengine. Hii ni faida ambayo ametupa Sheikh Uthaymeen. Faida nyingine, tunarudi kule mwanzo, anasema suratun min suwari al-kadhib ala Allah wa rasulihi. Sasa tunakuletea mifano, picha, image ya uongo miongoni mwa uongo ambao alozuliwa Allah na mtume wake. Tunakutolea sura, yani isikilize hiki kisa, utaona kwamba hapa watu kweli wamekwenda kumzulia Allah uongo na kwenda kumzulia mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa kwanza ni kuna bwana mmoja akiitwa Bayanu bin Sam'ani an-Nahdi. Bayanu ibn Sam'ani an-Nahdi, yani kwa maana katika kabila la an-Nahdi, an-Nahdi. Kwa hivyo huyu bwana yeye alikuwa an-Nahdi, jina lake ni Bayanu ibn Sam'an. Ameandika Sheikh Uthaymeen, huwa Bayanu ibn Sam'an an-Nahdi min Bani Tamim, yani katika ukoo wa Bani Tamim. Bwana huyu anasema Sheikh Uthaymeen katika maelezo yake haya ya kwamba dhahara bil Iraq ba'da al-mi'a, alijitokeza katika mji wa Iraq baada ya kupita miaka 100, kuonesha kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, ikapita miaka 50 ya kwanza, ikapita miaka 50 ya pili, huyu bwana akajitutumua. Bayan bin Sam'an al-Nahdi dhahara, akajitutumua bwana huyu, akadhihiri katika mji wa Iraq. Wayusamma atba'uhu bilbayaniya, na akapata wafuasi na wafuasi wake wakampatika jina la nani? Albayaniya. Mara nyingi kwamba mtu yoyote anakuanzisha jambo na hasa jambo lile ni jambo ambalo la urongo, basi mara nyingi anapata watu kabla mara moja wafuasi, mara moja. Jaribu wewe anzisha hapo kesho chache jambo lolote la uongo uongo, ukutana watu pop, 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 lakini la kweli watu si aghalabu kuja. Ukianza tu uongo uongo, basi watu. Kwa hivyo huyu bwana alianza kupiga chapuo akapata wafuasi mpaka akamwambia jina kwamba huyu ni Albayania. Na idaatuhu, na miongoni mwa madai yake iddaa ashabuhu kwamba intakala al-imamatu min Abi Hashim bin Muhammad bin al-Hanafiya ilayhi. Wafuasi wake wanasema bwana, kuhusu masala ya uimamu hayo yamehama kutoka kwa Bani Hashim na yamekwenda kwake kwa kina Nahdi bin Tamim. Ukisoma katika sira ya uimamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka ishara na akaweka mwongozo kwamba a'immatu min Quraish, viongozi watatokana na kabila la Quraish. Na ukiangalia wote waliokuja makhalifa hawa wote walikuwa ni Quraish. Kwa hiyo akasema kwamba Banu Hashim ndo katika zile nyanja zake za kina za Quraish, uimamu umehama huko na umekuja kwangu mimi. Maneno haya asema bwana huyu Bayan bin Sam'an. Wa kana yaz'am, na alikuwa adai anna juz'an ilahiyan hillu fi Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, thumma intakala ilayhi al-juz' al-ilahiyya binau min at-tanasukh. Asema kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa ni sehemu ya uungu. Sasa uungu ule wa Ali umehama kwake, umefutika, umekuja kwangu mimi. Ukisoma tarehe Ali bin Abi Talib, kuna watu walimuita kwamba ni Mungu, wakamwambia kwamba anta ilahun ya Ali, anta ilahun. Ali bin Abi Talib, sasa kisa hiki akaunguza moto watu hao, akawachoma moto.
Na kadhia hii ya kuwachoma moto ilikuwa ni kadhia ambayo baadhi ya masahaba wengine akiwemo Abdullah bin Abbas na wengineo hawakumkubalia, wakamwambia hapana, hii haiwezekani. Kama kungekuwa na yani aina nyingine ya adhabu ingelifanya, kwa sababu hii iko baadhi ya riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi kwamba hairuhusiwi kiumbe akaadhibu, yani kwa maana mwenye haki ya kuadhibu kwa moto ni nani? Ni muumbaji. Akachoma ile moto mbalini, watu walikuwa wakisema kwamba Ali ndio ilahu. Sasa anasema kwamba ule uungu wa Ali ule umehama kwake umekuja kwangu. Nani huyu? Huyu ni Bayan bin Sam'an an-Nahdi min Bani Tamim. Wakana, na alikuwa bwana huyu yazamu annahu ya'rifu al-ism al-a'zam, alijua jina la Allah lile tukufu kabisa. Walillahi al-asma'ul husna. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akafasiri maneno majina haya kwamba yako 99, yako 99 majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaporomosha. Na liko moja kubwa kwamba huyu bwana akasema ile jina kubwa al-ismu al-a'zam, yani jina kubwa la Allah mimi nalijua bwana. Wa annahu, na kwamba yeye adai yahzamu bihi al-asakir, atawashinda majeshi kwa jina hilo kubwa la Allah. Wa annahu, na kwamba yeye naam, atawashinda majeshi kwa jina hilo kubwa la Allah. Isitoshe, thumma zama, kisha akadai bwana huyu annahu huwa al-madhkur fi al-Qur'an al-Karim fi qawlihi ta'ala hadha bayanu lin-nasi wa hudan wa mau'izatun lil-muttaqin, aya nambari 138 ya sura Al-Imran. Angalia sasa anavyoongelea Allah uongo. Allah aliposema ni kwamba hadha bayanu lin-nas, kwamba huu ni uongofu kwa watu, ni ubainifu kwa watu, wa hudan, na ni uongofu, wa mau'izatan, na ni mawaidha lilmuttaqin. Huyu bwana akasema mimi ndo nilokusudiwa katika aya hii. Unaona uongo huu? Amzulia Allah uongo. Bwana huyu akadai waqal ana albayan wa ana alhuda walmau'idha, mimi ndiyo bayan na mimi ndiyo mau'idha. Wazama, na akadai wazama baadhi atba'u, baadhi ya wafuasi wake wakadai annahu kana nabiyan, kwamba huyu bwana achilia mbali kwamba yeye ni albayan na yeye ndio huda na yeye ndio mawaidha, bali na yeye ni nabii. Maana kazi watu wanapozua uongo kwa Allah, wakadai kwamba huyu ni nabii, nabii huyu, na bwana huyu amekuja kwa lengo la kwamba wa annahu nasakha ba'd shari'ata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekuja kufuta baadhi ya sheria za nani? Za Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa unabii, mara nyingi manabii ndivyo ilivyo kwamba Allah anawateua yeye ndio anakuwa manabii na anawatuma. Lakini bwana sasa sijui nani kampa unabii huo. Amzulia Allah uongo kwamba amemteua nabii. Isitoshe, bal huwa kana yaz'am, bwana huyu akadai annahu nabiyun, ni nabii. Walihadha faqad kataba kitaban ila Muhammad bin Ali bin al-Husayn al-Baqir radhiallahu anhu, amemwandikia barua nani? Muhammad bin Ali bin Husayn al-Baqir, ni katika ukoo wa wajukuu wa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Akamwandikia barua akamwambia kwamba wadaahu ila nafsuhu fi kitabihi, na akadai katika barua ile huyu bwana huyu akasema kwamba anamwambia huyu Muhammad bin Ali bin Hussein, Ali bin Hussein, yani Ali bin Abi Talib alizaa mtoto Hassan na nani? Hussein. Sasa hawa watoto nao wakazaa watoto. Kwa hiyo hapo yaambiwa kwamba akaandika katika barua hiyo, anamwambia Muhammad bin Ali bin Hussein al-Baqir, aslim taslim. Anamwandikia barua, silimu utasalimika. Aslim taslim, silimu utasalimika. Watartaqi min salmi fa innaka la tadri haythu yaj'alu Allah an-nubuwa, na utapanda cheo, utakuwa ni mtu mwenye heshima kwa kule kwamba wewe umekubali kusilimu, na kwamba wewe hujui Allah ameuweka wapi unabii wake, nani wa kumpa unabii wake. Maneno haya maneno ambayo yaashiria ya uongo. Basi bwana huyu Muhammad bin Ali bin Hussein al-Baqir akamwita yule aloleta barua ile, maana njoo ndio ndio barua. Faamara al-Baqir akamwamrisha an yakula ar-rasul qirtasahu, karatasi zile zilizoandikwa barua akamwamrisha azitafune azile. Maneno yenyewe ndio haya zile, yani kwa maana karatasi ile bwana itafune mpaka uchakue mpaka ile umalize. Akala yule bwana, fa akalahu, Famata fil hal, akafa katika hali ile. Karatasi utaigugumia vipi? Au pengine ilikuwa ni ngozi, utaigugumia vipi? Pumzi haziendi juu na chini, juu na chini, mpaka kafulia mbali. Mjumbe yule aliyopeleka ile barua. Maana watu walipokuwa warongo wamemzulia uongo kiasi hiki. Kwa hiyo walikuwepo watu ambao walikuwa watovu wa adabu, wenye viburi, walifikia hatua hii ya kumzulia Allah uongo, wa kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mwingine yeye akiitwa Musailima al-Kadhab. Huyu ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimtaja katika aya namba 93 ya sura Al-An'am. Allah aliposema waman adlam mimman iftara ala Allah kadiban au qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. Basi ni nani dhalimu mkubwa zaidi yule ambaye kuliko yule ambaye amemzulia Allah uongo au akasema kwamba mimi uhiya ilayya, nimefunuliwa wahi, walam yuha ilayhi shay'un, hali ya kwamba hajafunuliwa wahi hata kidogo. Sasa kuna mtu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akajitokeza kidume hicho mbele ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye vile vile ni mtume na analetewa wahi, anaitwa Musailima. Sasa ile ni Musailima ni jina lake, lakini baadaye akapewa jina la Al-Kadhab na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale Musailima alipoandika barua kama huyu bwana akaandika barua apelekewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barua ile akaiandika mwanzo akasema hivi: min Musailima Rasulullah ila Muhammad bin Abdullah bin Abi Talib. Kisha akaeleza maelezo yake. Yani barua hii yatoka kwa Musailima mjumbe wa Allah kwenda kwa Muhammad bin Abdullah bin Abi Talib. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuisoma barua ile alichokifanya ni kwamba akamjibu, na katika kumjibu akaandika hivi: min Muhammad Rasulillah ila Musailimatil Kadhab. Barua hii yatoka kwa Muhammad mtume wa Allah kwenda kwa Musailima murongo. Akaambiwa kwamba huyu ni Musailima al-Kadhab, na alidai kwamba na yeye ashushiwe wahi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa Qur'ani yake alikuja akaisoma mbele ya washabiki zake, alfilu malfilu wama adraka malfilu lahu unuqun tawilu, tembo tembo, na kitu gani kilichokujulisha ni tembo? Yani kama mfano vile alqari'a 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 wama alqari'a alqari'a wama adraka malqari'a, akapata ile yani mtiririko ule. Washabiki wake wengine walikuwa na akili wakamwambia, mzee bwana hapa umechemsha. Alfilu lahu unuqun tawilu, yani tembo ana shingo ndefu. Tembo hana shingo ndefu, mkonga wake ndio mrefu. Umechemsha mzee hapa, lakini tuko pamoja, tutampiga tu Muhammad. Na hivi ndivyo watu walio katika haki wanaambizana, sasa bwana hapa sisi tushachemsha, lakini haiwezekani bwana, tutakula naye sahani moja. Kwa hivyo Musailima al-Kadhab alikuweka huyu murongo wakati uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho wa bwana huyu Bayan bin Sam'an rafa khabaruhu ila Khalid bin Abdullah al-Qasri fi zamani wilayatihi fi al-Iraq, katika mji wa Iraq, katika alipotawala huyu bwana Khalid bin Abdullah al-Qasri. Bado ikawa bwana Bayanu bin Sam'an an-Nahri at-Tamimi yupo, akasema ngoja sasa tamkomesha. Wahala fahtala ala Bayan hatta dhafara bihi, basi akamshambulia mpaka akamshinda, kwa maana akamvamia na mpaka akashinda huyu Bayani. Na kilichokifanya ni kwamba wasalabahu, akamsulubu. Waqal, wakati anamsulubu akasema, in kunta tahzamu aljuyusha bilismi alladhi ta'rifuhu, ikiwa wewe unayashinda majeshi kwa jina lile, kwa sababu yeye alidai kwamba analijua jina tukufu la Allah na palo ndilo anashinda majeshi. Sasa kama unalijua basi haya yashinde basi majeshi haya, fahzam bihi awani anka, haya washinde hao watumishi wako. Mwishowe kabisa kabisa yasemekana kwa mujibu wa tarehe, bal ahrakahu, akaunguziliwa mbali kutokana na kosa kubwa hili la kudai kwamba yeye ni mtume, amzulia Allah uongo, kitu ambacho si kweli. Na kisa kingine ambacho amekieleza hapa Sheikh Uthaymeen, anasema ni yule aliyodai utume vile vile. Aidhan kuna mtu ambaye akasema kwamba yeye ameletewa Suratul Kauthar au kwa maana iko Suratul Kauthar akaletewa sura mbadala yake. Amesema Ibn al-Jawzi, mtu huyu anaitwa Hudhail bin Wasa, yazamu annahu waladun min waladi an-Nabigha az-Zabyan Arada suratul Kauthar faqala lahu rajulun min ma qult, adai kwamba yeye ameletewa suratul Kauthar, yani kama ilivyokuja katika Qur'an, basi na yeye vile vile akasema kwamba na mimi vile vile nimeletewa sura kama hiyo. Kuna mtu akamwambia haya basi tupe sura yenyewe, akasema hivi, inna a'tainaka aljawahir, inna a'tainaka aljawahir. Aljawahir ni jamu ya jawhar, yani kwa maana hadhi, utukufu na mapenzi na kung'aa. Fasalli lirabbika wajahir, basi swali kwa ajili ya Mola wako, wajahir, kwa maana jitokeze. Akamalizia sura yake hiyo, anasema bado ameshushiwa, fama yarudduka illa kullu fajir, na hakuna atakayekupinga yoyote isipokuwa ni muovu. Qurani hiyo bwana anasema hii ndio kiboko ya Al-Kauthar, inna a'tainaka al-Kauthar, inna a'tainaka al-jawahir. Walikuwa watu bado wafadhili. Hey. Bas fadhahara alayhi sanawi, bwana huyu akawa akatamba na sura yake hii kwa muda mwaka mmoja mzima, lakini mwisho fakutilahu wasulibahu ala al-umud, akauliwa na akasulubiwa katika al-umud, katika vigogo. Na faabara alayhi rajul faqal, wakati anaposulubiwa kuna bwana mmoja pale pale ikamjia ile kauli kwamba huyu ndio yeye alisema kwamba inna atainaka aljawahir fasalli lirabbika wahajir. Akasikiza akasema hivi, akamwambia hivi, inna a'tainaka al-umudi, sisi tumekupa wewe vigogo, vigogo vya mti, wewe umetoa sura inna a'tainaka aljawahir. Sasa inna anamsomea sasa mtu inna kwa kugani, inna a'tainaka al-umud, huko anasulubiwa mtu, tunakupa sasa vigogo. Fasalli rabbika kodo, na swali kwa ajili ya Mola wako hali ya kwamba umeketi chini. Fala ruku'un wala sujud, hakuna rukuu katika sala hiyo wala sujudi. Fama araka tahudu, na mimi sikuoni kama wewe utarudi. Naam, hakurudi. Ina maana kafiri ambalini na atafufuliwa siku ya kiyama na dhambi lake hilo. Kisa cha mwisho ni cha Nuhu Rashid. Dhakara Ibrahim al-Baihaqi fi al-Mahasin wal-Masawi, katika kitabu hicho ukurasa 33, qala, anasema fi ayami Rashid, katika utawala wa zama za Rashid, tanabba rajulun wa zama annahu Nuh, kuna bwana mmoja akajitangaza na akadai kwamba yeye ndo Nuhu, Nuhu yule alayhi salam. Utawala wa Rashid, yani ukiangalia katika kitabu cha al-Imam Suyuti Tarikh al-Khulafa ar-Rashidin, ametaja hawa watawala wote na zama zao mpaka lini mpaka lini. Kwa hiyo ina maana kwenye miaka 120 mpaka 100 na huko kote ndio wakaanza wale kina al-Mutawakkil na wengine Rashid. Sasa katika zama zake utawala wa Rashid, kuna mtu akadai kwamba jamani, yeye mimi ndio yule Nuhu. Faqila lahu, akaambiwa yule bwana, anta Nuhu alladhi kana ummu Nuhu akhar, wewe ndio Nuhu, Nuhu sasa ambayo katika tukisoma tarehe itakutia kwamba ni Nuhu, ikawa dunia ni ghariki na ikawa sasa wewe ndio Nuhu wewe. Bwana huyu akala naam, ana Nuhu, mimi ndio Nuhu alladhi ambaye labitha fi qaumihi alf sanatin illa 50 aman, Nuhu yule ambaye alikaa na watu wake akiwalingania miaka 1000 kasoro 50. Ndio mimi hapa, ndio mimi hapa yeye. Kwa hiyo bwana huyu akasema wakad bu'ithtu ilaikum, nimetumwa kwenu, liaufa al-50 aman, nikamilishe ile miaka 50 iliyobakia tamama 1000 sana, ili itimie miaka mingapi? 1000. Nuhu alayhi salam aliishi miaka 1000 kasoro mingapi? 50. Huyu bwana anasema mimi ndo Nuhu yule ambaye aliishi kwa kuwalingania watu wake miaka 1000 kasoro 50. Sasa nimekuja, nimeletwa na Allah kwa lengo ni kwamba niishi miaka 50 ili itimie ili miaka hiyo mingapi? 1000. Tazama watu wanaozungumzia Allah uongo hao. Faman azlam mimman iftara ala Allah kadhiban, adai kwamba yeye katumwa na Allah akamilishe miaka 50 ile iwe ile wazungu wanasema iwe round figure, iwe 1000. Faamara Rashid bidarbihi wa salbihi. Rashid ambaye ni kiongozi katika utawala huo akaamrisha bwana yule apigwe na asulubiwe katika hali ambayo ilikuwa kama imefanyika. Almuhimu, maelezo haya unaweza kuyapata katika kitabu hiki kinaitwa Sharh al-Kabair, ambayo kitabu chenyewe Al-Kabair cha al-Imam Dhahabi, Sheikh Uthaymeen rahimahullah akafanyia sharhi kwa maana kama tuliyosoma hapo.
Kwa hiyo hawa wako wengi, na wengine wakaja baadaye wako Mkuranga hapo, sio kama mpaka leo wapo, wadai kwamba wao ni mitume, na wengine wengi tu ambao ukiangalia mambo yao yale rongo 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 pia hivi pia hivi. Kuna mtu alijitokeza Al-Haram akadai kwamba yeye kaoteshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba umma unaangamia maelfu kwa maelfu. Kwa hiyo wasia, akapewa wasia auandike wasia ule na awapelekee watu. Basi kwa mara mtu anakuambia bwana, huu wasia huu wa yule imamu alikuwa Maka al-Kaaba ameota, Kwa hiyo unaambiwa sambaza wasia huu kwa watu 10, kama usiposambaza mambo yako yataharibika. Kwa hivyo chukua hii na nyingine zinapelekea watu wengine na mwingine. Hapo hakuingia mkenge huo jamani. Watu ilikuwa mtu ukimpa wewe wasia huu bwana kutoka Maka huu urongo tu ndio hii. Haya, kwamba watu walikuwa katika hali ya kumzulia Allah uongo na mtume wake. Kwa tunarudi katika tafsiri yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman waman adlam, na ni nani dhalimu mkubwa mimman iftara ala Allah alkadhib, kuliko yule anayemzulia Allah uongo, wa huwa yud'a, hali ya kwamba alinganiwa, aitwa ila alislam, katika Uislam, katika tauhid na ikhlas. Wallahu, na Allah la yahdi alqawma adh-dhalimin, hawaongoi alqawma adh-dhalimin, kwa maana watu madhalimu. Kwa tasamia katika aya hii nambari 7, tutaendelea inshallah kesho kuanzia aya nambari 8 ya sura hii. Aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum.